WanawakeLive imedhaminiwa na Royco.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.
Karibu katika kongamano la Wanawake Live lililofanyika katika wilaya ya Temeke. Kongamano hili ni sehemu ya kuadhimisha miaka 10 ya Wanawake Live, huku tukihamasisha masuala ya maendeleo kwa wanawake sambamba na wanawake kuzungumzia jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuwawezesha kiuchumi na kijamii. Kongamano hili la Wanawake Live wilaya Temeke limefanyika katika kipindi hiki ambacho kumetokea tukio kubwa la kinyama la ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake kwa mwanamke aliyeuliwa na mumewe pamoja na kuchoma moto huko Kigamboni, jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na wanawake waliokusanyika katika kongamano hili walikuwa na maoni yao kuhusiana na mkasa huo.
Na nikija kwenye suala la huyu dada ambaye alipigwa na alichinjwa mpaka akachomwa moto, niongee hii kwa wazazi pia na kwa jamii. Mara nyingi sisi jamii, binti akiolewa alafu ndoa ikivunjika, akirudi nyumbani tunamcheka, tunasema dhaifu, sijui hajui kukatika, sijui alikuwa avai shanga, lugha kibao anaambiwa yeye. Unajua mimi nasifia wanawake ambao walikuwa kwenye ndoa afu wakaondoka. Unajua kuondoka kwenye ndoa ni ushujaa, eh? Yaani mtu anayeondoka kwenye ndoa kwa kutokuvumilia manyanyaso, sijui kudharauliwa, kupigwa, wewe ni shujaa.
Mimi nilikuwa napendekeza kwamba tutoe kauli mbiu ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Kuna matamko mbalimbali ambayo yamekuwa yanatolewa na taasisi mbalimbali za kupinga ukatili. Mengine yanasema kwamba ukatili dhidi ya wanawake haumwachi mtu salama. Sasa sisi tunapenda kujua kwamba huyu baba ambaye amempiga mwanamke, amemuua na amemchoma moto, serikali imechukua jukumu gani? Mtu anakupiga, anakuua na anakuchoma moto. Kwa hiyo ili swala hili halikubaliki.
Kwanza kabisa nasikitishwa sana na swala hili lililotokea. Sisi kama wakina mama, kwanza kwa level yetu sisi wenyewe tuendelee kutoa mafunzo mbalimbali hata kwa watoto wetu wadogo kwamba tatizo mambo haya ya ukatili hayatakiwi kabisa.
Huyu ukatili wake na si anatakiwa akatwe kiungo huko, anaangalia aone yale maumivu aliyemfanyia mwenzie. Asanteni.
Hiki kitendo kinauma sana kwa kweli. Hebu fikiria, mtu kampiga mpaka kamuua, kamchoma moto, kwanza kamficha, alimchimbia shimo kwenye nyumba, kwenye banda lake la kuku, si ndio hivyo nilivyosikia jana? Alafu akachukua yale majivu akapeleka Rufiji. Hiki kitendo kwa kweli kinasikitisha sana.
Wale watoto nao inabidi wafanywe counseling, umeona? Inabidi wafanywe counseling wale watoto. Kitu kingine, mimi kitendo cha baba mimi naiachia serikali ichukue maamuzi. Sio kusema achomwe moto au auliwe, lakini serikali itoe maamuzi makali, lakini sio kumfunga yule baba.
Kwa hiyo naiomba serikali ikiwezekana itunge sheria kali zaidi kuliko hizi zilizopo kuhusiana na mambo ya ukatili.
Niseme kwamba huyo mwanamume ambaye amefanya hilo hawakilishi wanaume. Ule ni unyama ambao mtu yote hawezi kuukubali. Kwa hiyo hatuwakilishi kabisa. Na siwezi kusema adhabu gani ichukue mkondo, ila sheria zipo na naamini sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wanaume, kwa kweli hilo jambo lililotokea hatuliungi mkono na sheria kali zichukuliwe.
Baada ya wanawake kuzungumzia hisia zao kuhusiana na hilo tukio la kinyama na ukatili wa kijinsia lililotokea, hatimaye ratiba ya masuala ya ujasiriamali, elimu ya ujasiriamali pamoja na soko la bidhaa za wajasiriamali iliweza kuchukua nafasi yake. Walimu wetu walioungana nasi katika kongamano hili katika kuja kuwafundisha wakina mama elimu ya ujuzi wa biashara pamoja na bidhaa za ujasiriamali waliweza kuonyesha licha ya changamoto walizonazo, lakini bado wameweza kupambana. Mama Mwami yeye ni mwanamke aliyepata maradhi, ameshindwa kutembea kabisa, lakini pamoja na hayo ni mwanamama anayepambana na ujasiriamali na amekuwa na mafanikio makubwa. Lakini vile vile kaka Francis amepata ulemavu wa macho, haoni kabisa, lakini ni miongoni mwa wakina kaka na wakina baba ambao wamejifunza ujasiriamali, wanatoa bidhaa mbalimbali, na hapa kwa pamoja walikuja kufundisha wanawake ujasiriamali kwa vitendo.
Nimekuja kuwafundisha na kitu kidogo tu ili kwamba kikuinue wewe. Hapa nafundisha mafuta ya kupaka mwilini.
Madonge hapo ni microwax, imepimwa kabisa ni kilo 1. Nitatangulia kuiweka jikoni, hiyo itayeyuka.
Hiyo microwax ni kitu gani?
Hiyo ni oili ya mafuta ambayo tutaiyeyusha baada ya muda kidogo, itachemka tu, itayeyuka.
Ni oil ya mafuta jamani.
Baada ya muda kidogo tutaweka hiyo, inaitwa white oil. Hiyo tutaweka chupa mbili ili mafuta yetu yawe laini. Ila kama unaweza kwa ujasiriamali wako, unaweza ukaweka moja, lakini mafuta yake yatakuwa magumu sana. Ikishachemka white oil, tutamimina kwenye ndoo.
Aha.
Baada ya dakika 5 tunamimina kwenye ndoo. Hapo kilichobaki ni kuweka perfume, mafuta yetu tayari.
Jamani, makofi makubwa kabisa.
Sehemu ya kwanza, lile embe litaoshwa kwa maji safi na salama. Lile embe litamenywa. Baada ya kukatwakatwa vipande, vile vipande vitaingia kwenye kusagwa kwenye blender yako. Ile pasheni yetu tutaiosha kama namba 1 ilivyo. Utakwenda kuichuja pasheni yako, kwa sababu tutakuwa na kiambajengo kingine kinaitwa tangawizi. Tunarudi namba 1, tunakwenda kuimenya tangawizi yetu. Namba 2, tutakatakata vipande vidogo vidogo. Namba 3, tunakwenda kuisaga. Mpaka hapo naomba niseme ya kwamba juisi yetu itakuwa tayari itakapokuwa imepoa, na leo tutainywa wote kama itatosha. Isipotosha nenda nyumbani kafanye majaribio. Asanteni sana.
Moja ya sababu kubwa ambayo pia wajasiriamali wanavutika kuja katika kongamano hili ni fursa ya soko la bidhaa za wajasiriamali. Na hapa wanapata wasaa wa kuelezea bidhaa zao kwa ajili ya kuzitangaza, lakini pia pamoja na kuuza.
Bidhaa zangu zinahusiana na afya. Ni bidhaa ambazo ni viungo vya chakula, viungo vya chai pia na virutubisho. Nitazungumzia zaidi virutubisho. Katika virutubisho pamoja na virutubisho vingine, ninahusika na kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanapata matatizo ya kutopata choo vizuri, kuna kirutubisho chake. Nina kirutubisho cha kuondoa hilo tatizo. Lakini ni ukweli kwamba tumboni ni kiwanda cha magonjwa mengi. Kama chakula kinakwenda kukaa muda mrefu bila kutoka, maana yake unazalisha magonjwa mengine mengi.
Tunauza nyanya shilingi 1000 moja pamoja na hoho 500, karoti 500 na hapa kuna mchanganyiko wa matunda wa aina yoyote. Jamani, tupende kula matunda, tusingoje tushauriwe na daktari.
Hapa na karanga hizi hapa kwa ajili ya kutafuna tafuna tu kama hivi jioni, napata burudani kidogo. Sio bei kubwa, shilingi 200 tu. Hapa na karanga za kusaga ambazo unaweza kuweka kwenye mboga ya kisamvu, mrenda, nafikiri matumizi yote mnayafahamu. Hapa na ubuyu kidogo ambao unaweza kuchangamsha mate kidogo, napata burudani.
Biashara yangu natengeneza juisi za matunda mbalimbali, embe, parachichi, ukwaju, pension, yani juisi aina zote za kutengeneza natengeneza. Napatikana Miburani kata. Natengeneza za mtu akitaka, za akiwa na kikao, akiniambia namtengezea, namletea sehemu yote anayotaka, namtengezea, namletea. Glasi nauza 500. Karibuni.
Ninatengeneza unga aina mbili. Kwa bahati mbaya nimemaliza stroke yangu yote, ila unga wa ulezi nimebakiza mfuko mmoja. Huu unga unakupa nguvu hata ukiwa mgonjwa, mtoto wenye matatizo mbalimbali. Alafu unga wa pili natengeneza wa viazi lishe, una virutubisho kila aina ya lishe ya kuweza kukupa nguvu. Hii inatumia hasa kwa wale wagonjwa wa kisukari, hata kwa watoto pia unaweza ukawapa.
Natengeneza kitu kinaitwa deodorant au arudi kwa ajili ya kujipaka Kama kuna wengine wanakuwa na harufu vikwapani, hii inakuwa inasaidia, unaweza ukashinda mchana mzima bila harufu yoyote. Inasaidia pia kama ngozi yako inakauka, inakuweka ukawa soft kabisa.
Hizi ni chupa za wine ambao wine mtu amekunywa ametupa chupa, unaichukua, unaisafisha, unaidesign maua mbalimbali na sample ziko mbalimbali. Kingine hii inakuwa ni 2 in 1, yani naweka yani chupa ya wine na glasi yake. Kwa hiyo hii inaiuza kwa double 2 in 1 20,000. Na nyingine inakuwa tu ya peke yake ambayo una design vitu mbalimbali, unaweza ukatumia ulezi, unaweza ukatumia mchele, vitu vingi ambavyo unapenda wewe. Nayo ni 10,000 tu unaipata.
Hali kadhalika kongamano hili linakuwa linatoa nafasi kwa wajasiriamali kwa ajili ya kuangalia changamoto mbalimbali katika huduma za kijamii sambamba na uwezeshwaji wa wanawake kiuchumi pamoja na fursa zilizopo kwa ajili ya kuelezea ni kwa namna gani wanaona jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuwawezesha wanawake kiuchumi na kijamii. Na hapa tunasikia maoni ya wanawake mbalimbali waliojitokeza kutoa maoni yao kuhusiana na jitihada za serikali ya awamu ya 5.
Jitihada tunaziona. Kwanza nikianza kwenye swala la elimu, katika shule 100 bora zilizoongoza kwenye huu mtihani wa form 6, shule 50 zimetoka katika shule zetu za kata. Kwa hilo nimeshukuru sana. Na katika masuala mengine ya miundombinu tunaona kuna barabara, kuna treni, barabara za juu na chini, vyote hivyo ni mafanikio yake.
Barabara, maji na kusikika kwa wanawake. Sasa hivi tuna nafasi nyingi. Kwa hiyo hilo kwa kweli napenda kumpongeza.
Kwanza niseme swala la hospitali. Temeke ukiingia sasa hivi usikie harufu ya damu, yani ni kusafi hata nzia tu. Jamani, mimi nimepeleka mtoto wa mdogo wangu juzi tu hapa kwenda kujifungua na mka mwanangu mwenyewe.
Sasa hivi kila mtu utakayemkuta yuko bize. Kikubwa zaidi baba ulichotufanyia zaidi ya hayo mambo mengi ambayo umeyafanya ni kutufanya sisi wajasiriamali tufanye kazi kwa uhuru. Umetupatia vitambulisho vya shilingi 20,000 kwa mwaka. Ukitembea mahali popote una kitambulisho chako unafanya biashara, hakuna anayekubuguzi.
Kutokana na juhudi za mheshimiwa wetu Rais Magufuli, ameweza kuhakikisha kwamba zile taratibu zinarahisishwa, ikiwa ni pamoja na kufanya zile huduma ambazo zilikuwa zinatolewa na TBS na TFDA zinatolewa sasa hivi na TBS. Kama mmesikia hilo, kama mjasikia hilo ndio habari kwamba TFDA sasa hivi imevunjwa, imekuwa ni TMDA, ambapo itakuwa inashughulika na vifaa vifaa vya madawa na sijui vifaa tiba, lakini zile shughuli ambazo zilikuwa anafanya TFDA zimerudi TBS. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo imefanyika na nimeiona, nipongeze.
Katika kongamano hili yako mengi sana ambayo yanafanyika, hayo ni machache tu, lakini kwa ujumla wake wanawake waliohudhuria kongamano hili wana maoni gani, wana ushauri gani kuhusiana na kampeni hii ya miaka 10 ya Wanawake Live ambayo inaendeshwa maeneo mbalimbali? Je, programu walizoziona na kuhudhuria kwao kumekuwa na tija? Karibu tusikie maoni yao.
Naitwa Vivian Ugulumu, mimi ni mwalimu pia ni mtaalamu wa mambo ya jinsi. Nashukuru sana kwa kuhudhuria tamasha siku ya leo lililoandaliwa na timu nzima ya Wanawake Live ikiongozwa na Joyce Kiria. Kwenye tamasha hili nimejifunza mambo mengi sana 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 ya msingi, hasa ya kuwainua wanawake katika masuala ya ujasiriamali. Tumepata elimu kwa njia ya vitendo, pia kwa njia ya maelezo, na tumezungumza mambo ya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake, hasa wanawake ambao wako kwenye ndoa. Tumezungumza mambo mengi ambayo pia hata serikali yetu ya awamu ya 5 ambayo imefanya katika taifa letu. Kwa hiyo naomba makongamano kama haya, semina kama hizi zikiandaliwa, wanawake tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kutumia fursa hii vizuri. Na wakati mwingine sio lazima mpaka semina ifanyike kwenye eneo lako, hata kama iko kwenye wilaya nyingine, ni vizuri kabisa semina ukahudhuria, kwa sababu kwenda kupata mafunzo bure sio kitu kirahisi. Sehemu zingine mafunzo wanalipia, lakini kwa semina ya leo tumejifunza vitu vingi bure, hatujalipia chochote. Kwa hiyo naomba timu nzima ya Wanawake Live isiache kututembelea wilaya ya Temeke, vile vile pia isiache kupaza sauti za wanawake kwenye mambo mbalimbali ambayo wanapitia.
Nimejifunza kitu siku ya leo kwamba mwanamke usijifungie.
Mwanamke toka, mwanamke pendelea kukimbiza fursa. Ukisikia kuna fursa mahali, mwanamke usilale, toka ili uweze kupata ujuzi, uweze kujikwamua kiuchumi. Pia kusanyiko letu la leo tulikuwa na tamko letu kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Sisi tunasema kwamba tunapinga ukatili kwa mwanamke, na tamko letu la leo tunasema ukatili kwa mwanamke sasa basi.
Kwanza tumejifunza kutengeneza juisi, mafuta ya mgando. Tunamshukuru sana Joyce Kiria kwa kutuwezesha kujua hayo mambo. Pia tunamshukuru Rais wetu kwa kutupa mikopo, kutuwezesha wanawake tusonge mbele.
Tukiwa hapa tumeguswa na tatizo la mwanamke mwenzetu ambaye aliweza kuchinjwa na mume wake hatimaye na kuchomwa moto. Tunatoa rai kwa serikali ya Tanzania kuwa wanaume ambao wanafanya vitendo viovu kama hivyo basi wachukuliwe sheria ili liwe fundisho kwa wanaume wengine. Pia tunamshukuru Rais kwa kuamsha ari ya Watanzania kwamba hapa kazi tu.
Wanawake Live imedhaminiwa na Royco.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.